Na huyo mganga wako wa kienyeji anayejiita nabii, mchungaji, sina wasiwasi. Swali ninalokuuliza, una amani? Una amani? Hivi watu wanaoigiza, watu wanaoigiza. Unajua ifikie kipindi tu tunaongea kwa vitendo. Huyu ni mgonjwa. Ametoka wapi? Ngara, Ngara. Ametoka Ngara. Na bado kuna wengine vilema wengi hapa Kahama. Anakuja anasema mimi ni mlemavu, nilipigwa miguu, nilipigwa miguu, siwezi nabii, nabii niombe, nabii niombe, nabii niombe. Hapo anakuwa amemseti, amempa 50,000, 30,000, anamwambia kwamba utakuja ujifanye kilema. Anakuja huko hivi, nabii niombe, mimi ni mlemavu. Ninaona katika ulimwengu wa roho wewe umechezewa na shangazi yako. Ndio nabii, yule shangazi kweli waga ni mchawi. Sasa nabii, nisaidie. Unamwamini Yesu? Ndio, namwamini Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kilema pokea uzima, pona. Hata Yesu alipona, aliponya vilema. Pokea uzima. Nimepona, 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 nimepona. Jaribu miguu yako, hebu nyosha mguu.
Inanyoka.
Unatetemeka hamna baba, nimepona. Yesu amekuponya. Jaribu na mwingine. Haya, mbona bado unatetemeka huko? Katika jina la Yesu uzima rejea. Umepona. Umepona, umepona. Haya, mshangilie Yesu. Nyanyua magongo. Nimepona. Nimepona. Swali ninalouliza mwanadamu, mbona vilema waliopo Kahama haujawaponya? Wakija kwako tunaowajua, wale tunaowajua wanaotuombaomba hela barabarani kila siku, unaowajua wakija kwako mbona hawaponyi? Unasingizia hamna imani. Mbona uliyemponya hatumjui? Manabii, mkono wa Bwana utakuwa juu yenu, na hizi ndizo siku za haleluya, haleluya, amen. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze sana. Tutaonana siku nyingine. Wangapi wananikaribisha siku nyingine? Amina. Kwa moyo huo nitarudi tena, Mungu akitoa kibali. Mungu awabariki sana. Amen.